Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa uhai na uzima mpaka leo tumekuwa hai, na ninaamini Watanzania wanaendelea kuchukua tahadhari hasa kukabiliana na janga hili la corona ambalo ni janga la kidunia. Kama wengi mnavyojua, mimi ni msemaji mkuu, ni msemaji wa kambi rasmi ya upinzani kuhusiana na masuala ya utalii, na nimekuwa ni mbunge kwa miaka 10. Kwa hiyo kwa namna moja mpaka nilipofika sasa nina uzoefu kidogo kuhusiana na tasnia hii na hasa kuhusiana na mambo ya utalii. Niseme tu sisi kama wasemaji, mawaziri vivuli, tumekuwa tukifanya kazi ya kuandika hotuba mbadala, kutoa taarifa mbadala kwa lengo la kutaka tuisaidie Tanzania, tusaidie jamii. Kwa hiyo tumekuwa tukipata sources mbalimbali za mambo tunayotaka tunayoyasema, tunayoyaandika. Tumekuwa tukipata vyanzo vya habari yale tunayosema kujaribu kuikosoa serikali, kuishauri serikali na kufanya serikali iwe bora kutoka kwa watu wengine kutoka serikalini, wengine kutoka mitaani, wengine watu mbalimbali ambao wanatusaidia tuweze kuandika hotuba zetu vizuri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwamba kwa muda wa miaka 10 hii kuna maeneo mengi ambayo sisi kama wasemaji rasmi wa kambi ya upinzani tumeyazungumza na tunaamini tumelisaidia taifa na tumefanya mambo mengi ambayo ni positive kwa ajili ya kulisaidia taifa. Lakini pamoja na hayo, sisi ni binadamu. Unaweza kukuta kuna maeneo mengine hatujafanya vizuri sana, labda kwa sababu tumekuwa hatuna resources za kutosha, tumekuwa hatuna timu za kutosha. Kwa namna moja au nyingine tunajikuta wakati mwingine tunakosea, na kwa namna moja au nyingine labda tunawaumiza watu wengine. Kwa hiyo nilichotaka kusema, pamoja na kazi nzuri ambayo tumeifanya kama wasemaji wa kambi rasmi ya upinzani, leo nimewaiteni hapa kwa kutaka kusema jambo moja tu ambalo nalo na kabla sijalisema niseme tu kuna bwana mmoja anaitwa Stephen Hawking anasema moja ya kanuni kuu za ulimwengu ni kuutambua ukweli kuwa hakuna kitu au jambo zuri lisilo na kasoro. Kimsingi uzuri au ubora usio na dosari haupo. Bila kuwepo mapungufu, si wewe wala mimi ambaye angekuwepo. Kwa hiyo mapungufu tunayo na ndio ubinadamu wenyewe. Kwa hiyo leo nimewaita, baada ya utangulizi nimewaita kwa jambo moja tu, na hili naliita ni tamko la kuomba radhi la kwangu mimi kama Peter Simon Msigwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Leo nimewaita kwa ajili ya jambo moja tu, kutoa tamko la kuomba radhi kwa ndugu yangu Abrahamani Kinana. Ikumbuke kwamba nilikuwa na kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania iliyofunguliwa na ndugu Kinana dhidi yangu kwa sababu ya matamshi niliyowahi kuyatoa dhidi yake ndani ya bunge nikimhusisha na biashara ya ujangili na uuzaji wa nyara za serikali. Hotuba yangu nikiwa msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, nikiwasilisha maoni yetu wakati wa mjadala wa makadirio na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii ya mwaka 2013 na 2014, nilitoa maelekezo marefu ya kumhusisha ndugu Kinana na biashara hiyo. Kutokana na tuhuma zangu hizo kwake, ndugu Kinana alinifungulia mashtaka katika Mahakama Kuu ya Tanzania kwa shauri namba 108 ya mwaka 2013. Katika kesi hiyo iliyosikilizwa na kuhukumiwa na Jaji Zainab Mruke, nilikutwa na hatia baada ya kushindwa kuthibitisha tuhuma zangu hizo mbele ya mahakama. Leo nakiri mbele yenu na kupitia ninyi mbele ya Watanzania kwamba tuhuma hizo nilizozitoa mara kadhaa dhidi ya Kinana hazikuwa na ukweli wala ushahidi wowote. Taarifa nilizopewa na kuzitumia hazikuwa na ukweli, bali zilikuwa na malengo potofu ya kisiasa na kizandiki. Nasikitika kwamba taarifa hizo nilipewa na watu waliokuwa na malengo maovu, na nilipewa hizo taarifa na watu nilikuwa nawaamini. Hasa niseme mtu nilikuwa namwamini ambaye kwa bahati mbaya sasa hivi hayupo hapa kwenye ofisi yangu. Lakini kwa kusema hivyo ninachukua full responsibility kwa sababu mimi ni waziri kivuli, nilipaswa nifanye homework ya kutosha, pamoja na kwamba hizo taarifa nilipewa na mtu ninayemwamini, na kama nilivyosema vyanzo vya taarifa zetu zinakuwa nyingi.